Tumeambiwa hapa asilimia 37 kwa mkoa wa Dodoma inasemekana tuna matatizo ya watoto wetu kuwa na hii tatizo la kubwa sana la lishe, yani udumavu, ukondefu. Yako maneno kadhaa siyakumbuki vizuri yote. Kuna ukondefu, kuna kiribatumbo. Kana kiribatumbo hii maneno gani tena?
Kitambi. Kitambi.
Ambia kitambi. Kuna upungufu kwa ujumla, kuna udumavu na kadhalika. Yuko mkuu wa mkoa mmoja aliwahi kuishi hapa Dodoma, alipokuwa anaondoka akasema maneno kidogo yalitukera kwelikweli. Akasema hapa watu wagumu sana wa kuelewa, yani hawa watu wa Dodoma hawa udumavu mkubwa sana hapa. Atumia neno gani? Udumavu au neno? Ilikuwa neno udumavu eh? Udumavu mkubwa sana. Tulikasirika kweli. Yaani huyu anatuambia sisi wadumavu sisi. Huyu namna gani? Lakini ilipokuja elimu ya lishe hii tukaanza kuelewa kidogo, kumbe hakuwa na nia mbaya huyu. Huenda ni kweli kuna matatizo ya udumavu. Na hasa baada ya kuwa miaka miwili mitatu mfululizo matokeo ya darasa la saba kwenda sekondari, mkoa wetu ulikuwa unakuwa 23, 22. Tukaanza kutaka kuamini hii hasa ya darasa la saba hii inaendana na ule udumavu nini? Kwa nini? Kwa nini wengine wanatuzidi zidi? Lakini sasa mmeonyesha Njombe ndio yenye matatizo makubwa zaidi. Na Njombe iko katika mikoa minne bora katika elimu, katika matokeo ya kitaifa. Kwa hiyo kumbe udumavu hauna direct correlation. Kwa hiyo ni kweli jambo hili lazima tupambane nalo sana, ndugu zangu wa Kongwa na Tanzania nzima, la kuhakikisha mtoto wa Tanzania anapata lishe nzuri. Kwa sababu tumeambiwa athari hapa kwamba uelewa wa mtoto unakuwa mdogo, anakuwa hafundishiki, anakuwa mtoto mwenye magonjwa, anapata magonjwa ya mara kwa mara, na wakati mwingine inapelekea hata vifo kutokana na matatizo ya utapiamlo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tatizo hili ni kubwa, na tumeambiwa kwenye matatizo haya sio lazima pawe pana uhaba wa chakula. Wakati mwingine kaya hiyo au eneo hilo lina vyakula vingi, lakini nafikiri ni aina ya maisha.
Na wazungu wanasema a stunted population leads to a stunted economy. Taifa lililodumaa hupelekea kuwa na udumavu wa kiuchumi. Lakini lishe nayo ni kisababishi kimoja cha vifo vya kina mama na watoto. Tunapoboresha lishe, maana yake kwamba hata vifo vya kina mama navyo tunavipunguza. Lakini lishe nayo ina umuhimu katika siku 1000 za uhai wa mtoto wetu, na hii tunaiongelea tangia mimba inatungwa mpaka mtoto anapofikisha miaka 2. Na hapa ndipo ubongo unavyotengenezwa. Tunapoharibu hapa, maana yake ni kwamba hata hali ya ufaulu wa watoto wetu nayo unaathirika kwa kiasi kikubwa. Lakini lishe nayo ina uhusiano karibu sana na hali ya umaskini. Unapokuwa na lishe duni, hata zile nguvu za kuweza kufanya na kujialishia kipato nayo inapungua, na ambayo nayo ipelekea katika mzunguko wa kimaskini. Tanzania tuna changamoto mbili kubwa. Moja ya lishe hafifu, lakini na lishe iliyopitiliza. Haya yote tunayo na wataalamu wetu wametuelezea. Kama tutasahau yote haya, naomba tukumbuke theluthi moja tatu. Theluthi moja ya kwanza ni kwamba theluthi moja ya watoto wetu chini ya miaka 5 wamedumaa. Lakini theluthi moja tena nyingine ya kina mama ambao si wajawazito wana upungufu mkubwa wa damu. Na theluthi moja ya kina mama Tanzania wana uzito uliopitiliza. Kama tutasahau yote haya, hivi ni viashiria ambavyo vinatuonyesha kwamba bado tuna changamoto kubwa katika masuala ya lishe, lishe duni, lakini vile vile lishe iliyopitiliza.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.